Naenda kumuuza tupate pesa ya matumizi.
Ina maana umesahau kwamba yeye ni mafuta na sisi
Ni kweli. Muda siku chache tu hali yake itatengemaa.
Nilivyokupatia inatosha, hivyo pesa siwezi kukupatia.
Nadhani unajua fika kwenye genge lako kuna jasho langu.
Naweza kusema Kome ndio baba wa mtoto.
Sasa hapo mimi nahusika vipi hapo mwenyekiti?
Mjifunze sana vijana. Najiuliza tangu amke asubuhi, hiyo ni sigara yako ngapi inayoingia katika mapafu yako bro?
Unapenda ukubwa wewe.
Mwisho wenyewe ni leo kitakapoingia kiza.
Na mimi nisikilize wewe. Mimi sio kama wanawake wengine. Siwezi.
Samahani shangazi. Naomba kuzungumza naye japo kidogo.
Naomba uvue hiyo maski haraka. Tena fanya haraka.
Maana tangu aume sasa tulikwenda mara moja tu kumuona.
Hicho unachotaka kiendelee kuwa siri. Sasa nakiweka zaidi.
Unaona sasa, nilikwambia Gumba yupo.
Lakini kumbuka haya ni mapenzi yetu.
Maskini hachoki. Leo tunaenda na kesho tutaenda tena.
Ungeacha tu nisafishe.
Ungejisafisha kwanza wewe na huo ujinga unaofanya.
Uhudumikii kwa chakula, mavazi, basi hata maradhi.
Wazazi wako wana roho mbaya sana.
Huyo ni baba au ulikwama?
Na mimi nitakuwepo.
Kuna mtu anataka kutoa siri yangu.
Umetengeneza makosa makusudi kwa kutegemea neno msamaha, si ndio?
Yele, yele mama,